Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, hii ni Duniani Leo, dakika 15 za habari, uchambuzi, burudani na makala maalum. Natumai hujambo, mimi ni Kenneth Bwire. Tuanze na muhtasari. Serikali za Rwanda na Ufaransa zakubaliana kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kuacha chuki. Watafiti wazindua aina mpya ya ndizi itakayosaidia kutokomeza utapiamlo Afrika Mashariki. Swadakta, Marais Paul Kagame wa Rwanda na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron wamekubaliana kuachana na tofauti zao za awali. Rwanda na Ufaransa zimekuwa zikilaumiana kutokana na historia ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ambapo Rwanda inailaumu Ufaransa kujihusisha kwenye mauaji hayo, wakati Ufaransa ikilaumu Rwanda kutungua ndege ya rais wa zamani wa Rwanda Juvenal Habyarimana ambaye alikuwa mshiriki wa karibu wa Ufaransa. Japo swala la mauaji ya mwaka 1994 halikuwa kwenye ajenda ya mkutano huo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kwamba serikali yake imeamua kuanzisha jopo la watafiti watakaochunguza historia ya mauaji ya kimbari yakiwemo yale yaliyofanyika dhidi ya jamii ya Watusi wa Rwanda. Kwenye kikao chao na waandishi wa habari katika ikulu ya Ufaransa, marais hao wamewaambia waandishi wa habari kuwa wameamua kuweka mazingira bora na kuachana na tofauti zao. Hata hivyo, wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema huenda mkutano wa marais hao usizae matunda zaidi. Na katika mazungumzo hayo pia rais wa Ufaransa amesema kwamba waziri wa mambo ya nchi za nje wa Rwanda Louise Mushikiwabo ana kila sifa inayotakiwa kuongoza shirikisho la nchi zinazotumia lugha ya Kiingereza. Huko Tana River, Kenya, watoto wamelazimika kukaa nyumbani bila kwenda shuleni baada ya mafuriko kuharibu barabara na kusimamisha shughuli za usafiri. Maji yamejaa madarasani na hivyo kuwalazimu watoto kusomea katika kambi ya muda. Mwanahabari wetu Hubbah Abdi ametembelea jimbo la Mto Tana na kufanya mazungumzo na familia iliyopoteza wanao, hali kadhalika na wanafunzi wanaosoma chini ya miti kufuatia mafuriko hayo.
Hapa ni nyumbani kwa mzee huko Dakani. Upendo wake dhidi ya rafiki yake mpendwa mzee Boba Tuma ulidhihirika wazi baada ya yeye kumhifadhi katika nyumbani punde tu mafuriko yaliposomba kijiji chao. Si mavazi, chakula na hata nyumba. Huko anasema ilikuwa ni wajibu wake kumsaidia rafiki yake ambaye amekumbwa na msiba wa kupoteza wajukuu wake katika mafuriko.
Kwenye ile boti ile kuna mtoto mmoja amepotea ambaye ana miaka 1, mamake alikuwa anambeba. Sasa vile kuanguka, mama akamwachilia mtoto akawa ameenda na maji, mpaka dakika hiyo mtoto hajaonekana. Huyo mama tarehe 28 tukampeleka hospitali Malindi, akawa ameumizwa na boti, na baada hapo pia ile mshtuko akarukwa na akili huyo mama.
Walioathirika zaidi na mafuriko ya Tana River ni watoto wasiojua kinachoendelea. Wakati mwingine wanaonekana wakicheza katika maji ya mafuriko, wasijue hatari inayowakondolea macho kuogelea katika maji machafu. Hata hivyo, watoto hawa wamekosa elimu, kwani mafuriko yalisababisha barabara waliokuwa wakitumia kwenda shule kukatika na kusitisha shughuli za usafiri na elimu katika eneo hilo. Japo kwa sasa ni afueni kwa watoto hawa, kwani mwalimu Salma Omar amejitokeza kuwafunza ili wasipoteze yale waliokuwa wamesoma kabla ya mafuriko kukumba eneo lao.
Kabla nianze kufundisha shule, walikuwa wanapelekwa sehemu zingine mbali, watoto wanatembea, wanachoka, wakienda kule, wakija nyumbani, watoto wamechoka. Nikaona afadhali nifungue shule, at least wasome karibu, hawatachoka kutembea sana.
Kulingana na mshauri wa saikolojia wa shirika la Msalaba Mwekundu Clementine Nyambura, ambaye ametangamana na watoto hawa kucheza na kuwapa vifaa vya kuchezea, anasema pindi kambi zinapotokea, watu wengi husahau kuna watoto ambao waliathirika kisaikolojia na kupata mshutuko kwa kushuhudia maafa yaliyotokana na mafuriko.
Leo wametolewa pale, kuna ile trauma wamepata, yaani kuna mshtuko wamepata, hawatataka maybe kurudi shule, na kuna mwalimu hapa ameanza kuinteract nao. Na uzuri ya watoto, uzuri wana socialize.
Japo wanakumbwa na msongo wa mawazo kufuatia athari ya mafuriko iliyokumba jimbo la Tana River, sasa imekuwa ni afueni baada ya Mwalimu Salma kujitokeza kuwapa wanafunzi hawa masomo angalau kuwatuliza kwa yale yote waliopitia wakati wa mafuriko. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, katika jimbo la Tana River, Kenya.
Viongozi wa majimbo mbalimbali nchini Kenya wanakutana Mombasa kujadili masuala ya utawala wa mashinani. Na ingawa mfumo huo wa utawala umeanza kuzaa matunda katika maeneo ya mashinani, bado kuna masuala mengi ambayo yanatatiza mfumo huo wa utawala nchini. Salma Mohamed ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Mombasa, Kenya.
Ni mkutano ambao umewakutanisha wajumbe kutoka majimbo yote nchini kujadili changamoto wanazokumbana nazo katika ugatuzi na kupendekeza suluhisho. Ubadhirifu wa fedha, mifumo duni ya ukusanyaji mapato mashinani umetajwa kama vizingiti katika utawala huo.
You have a duty.
Tunahitaji mfumo bora wa kuchunguza jinsi fedha zinavyotumika na mabunge ya kaunti, hasa nyinyi mabunge ya kaunti mwafaa kuchunguza kikamilifu jinsi magavana wanavyotumia fedha.
Ingawa bado kuna changamoto, serikali hizo za mashinani zimepongezwa kwa kuongeza kiwango cha fedha kufanikisha miradi ya maendeleo. Viongozi hao pia walichukua fursa hiyo kujadili maslahi yao ya mishahara na marupurupu baada ya kukamilika kwa hatamu zao.
Wabunge wa National Assembly wako na pesa, wakiingia wanapata 6 million ya gari, 20 million ya nyumba. Sisi MCAs kazi yetu ni kuombaomba.
Wanawake viongozi katika mabunge ya kaunti wanahisi ya kwamba wanawekwa kando katika shughuli za bunge. Wanasisitiza kwamba lazima waheshimiwe katika kubuni na vilevile kupigia kura sheria katika bunge hizo. Wanasisitiza kwamba sheria ya usawa jinsia iweze kutekelezwa kikamilifu.
Kama umekuja kwa mbunge through nomination, kuteuliwa, umekuja through election, umekuja kama youth, umekuja kama persons living with disability, umekuja hapo kikatiba.
Ni miaka 6 sasa tangu utawala wa kimajimbo ulianza kutekelezwa nchini Kenya, ikiwa ni baada ya kubadilishwa kwa katiba mpya mwaka 2010. Viongozi kutoka majimbo 47 kote nchini Kenya wamekongamana hapa kwa ajili ya kujadili manufaa na vile vile changamoto yanayotokana na utawala wa ugatuzi. Ufujaji wa fedha na ukosefu wa hazina maalum ya maendeleo mashinani imepewa kipaumbele katika vikao hivi. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Asante Salma Mohamed. Na sasa mtazamaji, tuangazie habari kuu ambazo zinagonga vichwa vya habari kutoka duniani kwa muhtasari.
Mwanadiplomasia wa juu wa Marekani aliyefanya mazungumzo ya ana kwa ana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amewahakikishia wabunge kwamba Marekani itashiriki mazungumzo na Pyongyang kwa masharti kwamba lazima iachane kabisa na mpango wake wa nyuklia. Waziri wa mambo ya nje Mike Pompeo amehojiwa na wabunge jana Jumatatu kabla ya mkutano unaotarajiwa kufanyika tarehe 12 mwezi Juni Singapore, kati ya Rais Donald Trump na kiongozi Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Maafisa wa juu wa upelelezi wa Marekani leo wanatoa maelezo tofauti kwa wabunge wawili wa Marekani kuhusiana na tuhuma za Russia kuingilia uchaguzi mkuu wa mwaka 2016. Vyombo vya habari vya Italy vimesema treni imegonga gari kubwa katika kivuko cha treni na kuua watu wawili na kujeruhi wengine wengi. Taarifa zimeongeza kusema kuwa wengi wako katika hali mbaya. Dereva wa treni pia alikufa katika ajali hiyo iliyotokea jana Jumatano kaskazini mwa Italy. Na mlipuaji wa kujitoa mhanga ameua watu 7 na kujeruhi wengine 15 katika mji mkuu wa Iraq, Baghdad. Jeshi la Iraq limesema kwamba shambulizi hilo limetokea katika wilaya inayokaliwa na jamii ya Washia. Maafisa walijaribu kukabiliana na mlipuaji huyo kabla ya kujilipua.
Chakula cha ndizi ambacho kinapatikana kwa wingi katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki huenda kikawa mkombozi mkubwa katika kumaliza tatizo la utapiamlo baada ya kuanza utafiti wa kuzalisha mbegu itakayokuwa na asilimia kubwa ya vitamin A pamoja na madini ya chuma. Utafiti huo unafanywa na Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Queensland chini ya mfuko wa Bill na Melinda Gates. Ni jitihada za kuunga mkono mapambano dhidi ya utapiamlo barani Afrika, tatizo ambalo huchangia nusu ya vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5. Mwanahabari wetu Idi Uweso ana maelezo zaidi.
Aina hii ya chakula hupatikana katika kundi la kwanza kati ya matano ya vyakula, likiwa na virutubisho vingi vya wanga, madini ya potassium na vitamin B6, lakini kiwango kidogo cha madini ya chuma na vitamin A.
Kwa mujibu wa tafiti iliyofanywa na UNICEF mwaka 2014 kwa watoto wa Tanzania, asilimia 33 kunaonekana kwamba wana matatizo ya vitamini A, ukosefu wa vitamini A. Lakini kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda, jamii imepata uelewa na kuna vyakula vingi ambavyo vinarutubishwa na vitamini A, kwa hiyo tatizo limeenda likipungua.
Ukweli huu ndio hasa sababu ya kuona namna ya kukifanya chakula hiki kinachopatikana kwa wingi katika ukanda wa Afrika Mashariki kuwa chanzo cha virutubisho vingi na kusaidia kuzuia utapia mlo ambao huua watoto kati ya 600,000 na 7 kila mwaka na kusababisha upofu kwa watoto 300,000 ulimwenguni kote. Utafiti huu sasa utalenga kuongeza vitamin A hadi kufikia kiwango cha micrograms 20 katika kila gramu moja. Na kufikia mwaka 2020 wakulima nchini Uganda wataanza kupanda mbegu za ndizi hizi zitakazofahamika kama super banana. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Chuo Kikuu cha Queensland, hivi sasa utaratibu wa kibali cha kuingiza mbegu hizo mpya nchini Uganda zinaendelea, ikiwa ndiyo nchi ya kwanza itakayoanza kutumia ndizi hizo na baadaye nchi zingine katika ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Wa studio yupo Mkamiti Kibayasi kukuletea taarifa kuhusu kifo cha mwandishi wa vitabu na filamu Philip Roth katika meza ya burudani. Kwako Mkamiti.
Shukran sana Kenneth Bwire. Kama ulivyosikia mtazamaji wa ZJ hivi punde ni kwamba Philip Roth amefariki akiwa na umri wa miaka 85 huko New York City kutokana na maradhi ya moyo. Roth alishinda tuzo za Pulitzer mwaka 1997 kupitia kitabu chake cha American Pastoral. Katika uhai wake basi, Roth aliandika zaidi ya vitabu 30 ikiwemo kumbukumbu za matukio ya maisha yaliyoangalia masuala mbalimbali ya uhusiano wake na baba yake, na pia alishinda tuzo za National Book Critics Circle kupitia kitabu chake cha Goodbye Columbus kilichochapishwa mwaka 1959. Zaidi ya miaka 50 baadaye kama mwandishi, Roth aliamua mwaka 2010 kuandika hadithi ya mlipuko wa polio huko New York, New Jersey, eneo ambalo alikulia tangu udogo wake. Kwenye mahojiano yake ya mwaka huu na gazeti la New York Times la New York, Roth alielezea uzoefu wake wa zaidi ya miaka 50 ya uandishi kuwa ni changamoto, vile vile ni kujituma na kuwa na uhuru ndani yake katika jambo unalolifanya. Roth atakumbukwa na tasnia nzima ya sanaa na dunia kwa ujumla kwa uzoefu wake na umahiri aliokuwa nao wa kuchambua na pia kuandika habari zenye tija. Na tukiachana basi na habari za kifo cha Roth, pia mwanadada ambaye amesifika sana siku za nyuma, ninamzungumzia Lauryn Hill. Anatarajiwa kuanza ziara yake huko Uingereza. Ndani ya ardhi ya Uingereza, mashabiki basi kaeni mkao wa kula, kwani mwanadada huyu atakuwepo huko London, Manchester, Birmingham, Glasgow na baadaye ataweza kusherehekea ile miaka yake 50 ya albamu yake Ambayo ilipendwa sana, The Miseducation of Lauryn Hill. Tiketi zinaanza kuuzwa kesho Ijumaa. Ni hayo tu kwa sasa kutoka meza ya burudani. Kwako Kenneth Bwire.
Asante sana Mkamiti Kibayasi kwa habari za burudani. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanikisha Duniani Leo, mimi ni Kenneth Bwire, usiku mwema.